Ni kitu gani Allah ameumba? Hebu nisaidie 16:8 Qur'ani. Allah ameumba tu gari. Unaona hizi gari hizi? Ni kama hey, mahali gari zinatengenezewa.
Inasema 16:8, na amewaumba farasi na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, naye ataumba vipando vingine msivyovijua, nayo ndiyo mamotokari, mamotokari, meli, meli, meli.
Inasemaje? Qur'ani. Aha. Maliza. Twende. Sami ameumba nini? Na kumbe ameumba nini? Metokari na sasa kama Allah anaumba hii gari, unataka kuniambia anakaa wapi?
Huo ni Mchina.
Anaumba gari.
Wetu Nabii Adam aliumbwa kwa udongo, ehe.
Kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi kuamani.
Kisha ehe, ehe, ehe. Sasa subiri kwanza. Allah anasema kwa kisha na nyinyi tumewaumba kwa manii. Manii kila mtu anajua, ehe.
Alimisi
Hebu nipe 44:6 hapo hapo.
44:6, 44:6 inasema Bwana mfalme wa Israeli,
Ehe. Inasemaje? Sasa sikiliza, hii inaitwa kachumbari na kuongezea. Ate nani?
Bwana mfalme wa Israeli,
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako,
mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
anasemaje? Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Kumbe yule Mungu ambaye ni wa kweli ni yule alimuumba Israeli, sio yule aliumbwa, ni yule aliumba nani?
Israeli, Israeli.
Sasa cha kushangaza ni kwamba yeye anatuambia Qur'ani ni ya Muhammad, kwa sababu Qur'ani inasema naapa hapo. Kwanza hebu soma hapo niambie kama iko jina sema 92:3 unaweka sema hapo, hata Muhammad aliambiwa sema hapo. Hebu soma tuone hapo, sema.
92:3 inasema hivi, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Hey, inasemaje? Hey, hakuna sema. Akasema ni nani asema hapo?
Ati Muhammad
Hakuna sema. Mahali Muhammad anasema anaambiwa kul, sema. Hapo hakuna, hapo ni ara. Ara anasemaje?
anasema na kwa aliyeumba kiume na kike,
Hey, kumbe anaapa kwa aliyeumba.
kiume na kike
Kumbe sio ara aliumba kiume na nini, anaapa kwa aliyefanyaje.
na kike, aliyeumba,
Na nimetoa dalili, Mungu wa Biblia anasema mimi nimefanyaje?
nimeumba,
Nikamuuliza andiko anipe mahali ara anasema mimi nimeu, akatoa andiko ara asema nitau.
nimeumba, nitaumba.
Wapi kaumba sasa? Ni kitu gani ara ameumba? Hebu nisaidie 16:8 Qur'ani. Ara ameumba tu gari. Unaona hizi gari hizi ni kama hey, mahali gari zinatengenezewa.
Inasema 16:8, na amewaumba farasi na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, naye ataumba vipando vingine msivyovijua, nayo ndiyo mamotokari, mamotokari, meli, meli, meli.
Inasemaje? Qur'ani. Aha. Maliza. Twende. Sami ameumba nini? Na kumbe ameumba nini? Metokari na sasa kama ara anaumba hii gari, unataka kuniambia anakaa wapi?
Huo ni Mchina.
Anaumba gari. Hebu nipe Qur'ani 16:81.
Inasema
16:81 Qur'ani.
na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba
Sikiliza, Allah anasema vitu alivyoviumba
amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu.
nini? Ehe. Kumbe Allah ameumba nini?
Kanzu
Yaani hizi kanzu zimeumbwa na nani?
ala
Hizi zimeumbwa ama zimechonwa?
hizo ni za kushonwa, ni tailor
Kwa hivyo Allah ni mwasherehani. Unajua hata sikutaka hii mada maana nilijua ni mzito kwao. Nikajaribu kuwageuzia wakakataa. Alafu anasema, akasema, akatoa maelezo ya Qur'ani. Akasema Allah ni Mwenyezi Mungu. Allah maana yake Mwenyezi Mungu. Na hili jina Mwenyezi Mungu haliwezi kuitwa sanamu. Si amesema hivyo?
ndio.
Sasa mimi nakupa Allah ni sanamu. Nisaidie Qur'ani 7:181, piga fafanuzi yake.
Na katika walioharibu utakatifu wa majina ya Mwenyezi Mungu,
Sasa sikiliza, walioharibu utakatifu Wa majina ya Mwenyezi Mungu.
Ni hao Makureshi na Waarabu wenzi wao waliokuwa wakiabudu masanamu na wakiitikadi kuwa ni waungu wanawake, ima wake zake Mwenyezi Mungu au watoto wake.
Aha. Na Waarabu wenzi wao. Twende twende. Safi.
Walilichukua jina la Mwenyezi Mungu la Allah, Mwenyezi Mungu, sanamu lao la kike Alata,
Gani? Yani wakaita, wakaliitaje? Kumbe sanamu la kike linaitwaje?
Allah, Allah.
Sanamu la kiume. Sasa wewe unasema jina la Mwenyezi Mungu haliwezi kuwa Allah. Jina la sanamu, sanamu imeitwa Alame, arasa ni la kike. Hiyo ni Qur'ani, sio mimi nimesema, ni Qur'ani imesema. Nikajenga hoja ndani ya Waarabu. Waarabu walikuwa wanaabudu masanamu. Masanamu Mtume Muhammad alipokuja akayaunganisha, akawaunganisha masanamu, ilikawa sanamu moja kubwa. Hiyo ndio Waislamu wanaita Allahu Akbar, sanamu moja la Maka. Ndio naona Waislamu wanaliangalia mahali liko, kila msikiti unaangalia Maka. Ukiwauliza mnaangalia nini Maka? Ati kuna msikiti ambao uko Maka unaitwa msikiti Al-Haram. Swali, hawa watu wa huo msikiti wanaangalia wapi? Nyinyi mnaangalia hiyo msikiti, na wale kwa hiyo msikiti ndani wanaangalia kisanduku kiko hapo katikati. Hicho kisanduku kiko hapo katikati ndio kinatunza Mungu wenu hapo. Ako hapo. Huo ndio ukweli wa maneno. Sasa Waarabu, hebu nisaidie Qur'ani hiyo ukurasa wa 463. Waarabu walikuwa wanaita ara mpaka dazi. Dazi. Dazi ambayo iko na sura nzuri. Waarabu walikuwa wanasema Allah dazi. Soma hiyo,
Ukurasa wa
63. 63, 463 ni hapo. Maelezo hapo chini.
463
Maelezo yake hapo chini. Sasa tunaingia huyu haya habari zake, sifa zake. Maana Mungu wetu tumetoa sifa zake. Ameumba, ako hai, ni wa kweli.
inasema, ukurasa wa 460, Waarabu kwa ujinga wao
Ndio. Ndio. Waarabu kwa ujinga wao
wa kuabudu chungu ya miungu
walikuwa wanaabudu chungu ya miungu.
walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kikiwapendeza ukiabudu, hata andazi lililokaa kwa sura nzuri wanaabudu.
Aha. Lililo walikuwa wanaabudu. Sasa wakiabudu hiyo dazi wataitaje?
Allah, Allah, ndazi
Wataitaje? Kumbe ni da. Sasa leo Waislamu wanatuambia wao wana Mungu mmoja anaitwa Allah. Tukahoji, huyu Allah yuko hai? Wakasema hana mtu anafanana na yeye, kwanza hana mfano. Ya pili hayuko hai. Ya pili hana mtoto. Sasa atakuwaje na mtoto na hayuko hai? Wewe umewahi kuona sanamu iko na mtoto?
itatoa wapi?
Ndio Allah hana mtoto kwa sababu hayuko hai. Mungu wetu kwa nini ana mtoto? Msomaji, nisaidie 16:16 Mathayo.
Mwalimu, 16:16 kitabu ni cha Mathayo.
Mungu wetu anajieleza. Alafu yeye alipoingia tu alitoa 17:3 Yohana, akasema yeye anamwamini Mungu wa Yesu.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyo Mungu wetu hapa duniani, yule anayependezwa naye ni Yesu tu, ambaye ni mwanawe, anapendezwa naye na ametupa tumsikie yeye. Kwa hivyo Mungu wetu hajatupa Muhammadi, hapana. Mungu wetu ametupa mwanawe. Msomaji, Yohana 13, Yohana 3 mstari wa 16.
Mwalimu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Ndiyo, maliza. Bali Mungu wetu aliupenda ulimwengu, na ili kujua aliupenda ulimwengu, alitupa mwanawe. Kwa hivyo Mungu wetu ana upendo. Leo nataka nijue kama Allah Mungu wa Qur'ani ana upendo, nataka nitajua leo. Kwa hivyo sifa za Mungu wetu ni hizo. Swali, kuna Mungu mwingine wa kweli ama ni Mungu wa Biblia peke yake? 44:5 Isaya.
44.
5 Isaya.
Inasema 44:5, kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje?
Inasema mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo.
Inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe, asoma 8.
8 inasema msiogope wala msifanye hofu.
Ndio. Ehe.
Je, sikukuhubiri haya zamani za na kukuonyesha, na nyinyi ni mashahidi wangu?
Ndio. Ehe. Ndio.
Inasema 45:5, mwalimu, mimi ni Bwana
Ehe. 45:5. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine,
wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu,
zaidi yangu mimi
hapana Mungu, Mungu
hakuna nani wa kweli isipokuwa wapi?
wa Biblia
Mungu wa Biblia ndiye Mungu wa kweli.
wa kweli.
Huyo ndiye Mungu wa kweli na ndiye anafaa kuabudiwa. Msomaji, anaabudiwa na akina nani?
Mwalimu,
Nisaidie Yohana 4:24.
Yohana 4 inasema 4:24, kitabu ni cha Yohana.
24. Ndio. Safi. Maliza.
Inasema ile 24 inasema hivi, Mungu ni roho, na wamwabuduo
Twende. Mungu ni roho, nao wamwabuduo.
yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa hivyo Mungu wa kweli anaabudiwa. Mungu wa kweli yuko hai, isipokuwa Mungu wa Biblia. Huyo ndiyo Mungu wa kweli. Ukiabudu Mungu asiyekuwa wa Biblia, huyo ni Mungu wa dunia, ametengenezwa ama ni sanamu tu imetengenezwa mahali. Alafu wewe unadai ni Mungu wako. Kama sio Mungu wa Biblia unaabudu leo, wewe ujue unaabudu sanamu. Msomaji, Mwanzo 1:26.
Mwalimu, Mungu akasema
Sasa hapa ni katika uumbaji. Sasa Mungu wa Biblia akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
alimwambia mwanawe, kwa sababu mwanawe alikuwa naye kabla dunia inaumbwa, alikuwa naye. Anamwambia mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu wetu ana mfano. Leo naomba Waislamu watuambie Mungu wao wanaomwabudu msikitini ana mfano? Watuelezee. Mimi nadhani wamesema wao ni profesa, nimesikia wakisema hivyo. Kwa hivyo natarajia watatujibu hiyo. Sasa ninaomba unifungulie Qur'ani sasa. Nisaidie Qur'ani 16:17.
Al-Karim 16:17
Al-Karim. Sasa tunamkagua Mungu wa Qur'ani. Huyu Mungu wa Qur'ani ana sifa gani? Huyu Mungu wa Qur'ani anaweza abudiwa? Mungu wa Qur'ani ni wa kweli? Haya, soma andiko.
inasema ati yule anayeumba
Inasemaje? Yule anayeumba naye ni nani?
naye ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, na atakuwa sawa na wale wasioumba.
Safi. Kumbe Mungu asiyeumba hawezi kuwa sawa na Mungu aliyefanyaje?
Aliyeumba,
Na tumeona ndani ya Biblia Mungu wetu anasema,
nimeiumba dunia hii
kwa hivyo yule ambaye hajaumba hawezi kuwa sawa na Mungu wa Biblia.
wa Biblia
Swali, Mungu wa Qur'ani sasa, wewe uliumba ama kuna yule aliyeumba? Qur'ani 92:1-3 inasemaje?
inasema 92.
92:1-3.
Qur'ani inasema inasema hivi katika 92:1 inasema, na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike,
Qur'ani al-Karim inasemaje? Ndio. Inasemaje? Ehe. Maliza. Na kwa aliyefanyaje?
aliyeumba,
Na kwa aliyefanyaje?
kwa aliyeumba,
Na kwa aliyefanyaje?
aliyeumba,
Kumbe Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliye, kwa aliye.
umba, umba,
Ukiapa kwa aliyeumba, ni wewe umeumba.
hawezi umba, aliyeumba,
Anaapa kwa aliye, na Biblia imesema mimi ndiye, na wa Qur'ani anaapa kwa aliye.
nimeumba dunia hii kwa aliyeumba, hajaumba wa Biblia.
Kwa hivyo wa Qur'ani hajafanyaje? Yule aliyeumba ni nani? Sasa mimi ile kitu ninajua na ninafahamu ni ya kwamba Qur'ani itasema Mungu aliumba, lakini Allah hakuna mahali popote amewahi kusema Mimi nimeumba. Kwanza, Waislamu hawajawahi kusikia sauti ya ala. Hakuna Muislamu anajua sauti ya ala, hata Muhammadi hajui. Kwa nini? Tunaambiwa Muhammadi aliletewa wahai na malaika Gabrieli, lakini ndani ya Biblia manabii wa Biblia waliongea na Mungu. Hakuna mtu alikuja hapo katikati, hakuna aliyekuja hapo katikati. Manabii wa Biblia waliongea na Mungu, wakasikia sauti ya Mungu. Ndio unasikia Qur'ani nasema, hebu nisaidie Qur'ani 28:30. Qur'ani inaelezea habari za Musa. Musa torati yake iko ndani ya Biblia. Daudi injili yake iko ndani ya Biblia. Leo naomba tusizungumzie Musa, tusizungumzie Daudi, tusizungumzie Suleimani, tumzungumzie Mungu wa Muhammadi. Muhammadi amewahi kusikia sauti ya Mungu? Msomaji, hebu soma andiko hiyo.
Mwalimu, 28:30, kitabu ni cha Qur'an.
Inasemaje?
Basi alipoufikia aliitua kutoka upande wa kuliani na bonde hilo katika mtini.
Maliza. Kutoka mtini.
Ee Musa,
Kumbe Musa aliitwa na nani?
na Mungu, bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu
Maliza andiko. Kumbe Musa ambaye torati iko ndani ya Biblia, habari hizo zimetolewa ndani ya Biblia. Musa aliitwa na nani?
na Mungu, mimi ni Mwenyezi Mungu.
Mimi ni nani? Hakuna mahali mtume wa Waislamu amewahi kusikia sauti ya Mungu, abadan, hajawahi kusikia. Waislamu mtuambie, Mungu wenu anaongeala? Na kama aliongea, aliongea na Muhammadi? Kama alipita kwingine pembeni, sasa mtuelezee huko, tutababana huko dakika 10 huko, sijui aliongea sijui na nani, hiyo tutakupatana. Lakini kama hajaongea na Muhammad, mseme hajawahi ongea na yeye, hiyo msifiche. Msomaji, tumepata ya kwamba Mungu wa Biblia ameumba, Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliyefanyaje?
Mwalimu aliyeumba.
Nisaidie Qur'ani 57 mstari wa 3.
57.
57 mstari wa 3.
Qur'ani inasema 57:3, Yeye ndiye wa mwanzo
Inasemaje? Ndio. Yeye ndiye wa mwanzo Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa nini?
na ndiye wa mwisho, wa mwisho.
Kumbe yule ambaye ni wa mwanzo na wa mwisho ndiye Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Na Qur'ani inasema
Yeye, yeye, Mimi.
ye, sio mi.